Maisha yangu ni ya bachelor, ubachelor. Lakini Mungu akinijalia napasha kuoa, na siku napata majaliwa napasha kuoa. Sipendelee kubakia hivi bure hapa, sababu kubakia hivi wazee walisema kama mtu ukibaki bure kifo chako ni karibu sana.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo napasha kupiga chini juu. Najua Marekani walishaka niruhusu nitafute mwanamke.
Hivi sasa wewe kama wewe mzee hapa ulipo, mpango ulionao wa kuchukua jiko tena, unafikiria utachukua mtu ambaye ameshakuwa mzee kama wewe, aidha utachukua bado kijana ambaye bado ana damu ya kutembea?
Napenda ningali napenda kijana sababu ningali na nguvu.
Hali yako wewe unategemea kupata kijana wa miaka mingapi?
Mimi kwa hali yangu kwanza 18 kuendelea mpaka 30.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Beyond TV, hapa ni Beyond TV Online. Kama itakuwa mara ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati.
Na ingine wakanipa jina la Shinwa. Shinwa, hiyo jina wanipa Shinwa juu wakati nilipima fanya zazu pale Baraka, nikapana nikaunguza zazu kunya nywele, kuunguza nywele.
Kichwani kwako.
Wakati niliunguza nikapiga parfait, nikanyoa zenyewe, alafu nikapitisha chanuo ya Mungu nikapitisha. Wakati nilipitisha pale na mafuta nikangarisha, nilikuwa nafanya nikitembea mpaka niitiwe. Nikizunguruka kona hivi na wanawake wananifuata, sasa ulipiga zazu ulifanya namna gani? Na washehe wote na walimu na wanawake kuni na wakati nilikuwa msomo la kwanza la kikubwa hivyo.
Walikupenda sana.
Wakati ningali nasoma ndio nilifanyaga hiyo zazu. Sasa wakati nilifika ku masomo wakati ya kwanza kwanza, sasa walimu wakashangaa, walikuwa wanawake wawili, tulikuwa na wanawake. Wakanitia chini, wakaanza kunirusha hizo nywele nyuma kama vile imbwa.
Wanagusagusa, wanazishika na wewe ukawa unajisikia raha fulani hivi.
Juu ya raha zile nywele. Na mimi nikamwambia sema unanivuruga nywele zangu sababu chano yangu hairuhusu vile. Basi.
Kwa hiyo mzee unasema ya kuwa pindi ambapo ulikuwa bado kijana ulikuwa unatisha sana wanawake nini walikuwa na sasa hivi
Kijana nilitisha sana. Na wengine kunibeba kaleba, nilibeba kaleba mara pili yote.
eti
Wanawake wakanibeba kaleba muda wa miaka ya miezi 3, wananifisha ndani, nikupiga kula bata sasa usiku na mchana muda wa miezi 3.
wanakuficha tu
Hapana, mimi hapana kununua kitu, wenyewe ndio wanageuka wa bwana, wananiuzia kila kitu. Mimi ni kuwazalisha tu pa.
eti kuogesha hapo
Ni ku, nani ku nani kutembea nao kimwili usiku na mchana, kila saa usiku na mchana, hakuna saa zoni, hakuna kupum.
au kuwazalisha
Mmoja alipataga mimba, mmoja alipataga mimba kufatana na wengine alikosa sababu ya damu mpaka ziwe sawa sawa.
yani baada ya miezi mitatu tu ukawazalisha.
Mmoja akapata mimba. Mimi kwa bisi ni umbile yangu haikagi na ngoja mwezi. Inafanya hata inga utapata mtoto. Juu Mungu alinibariki watoto sana. Niko na kipaji cha kuzaa sana. Ningekuwa sema wanauzishaga, ningekuwa nauzisha watoto ama nagonga au ni mimba na mimba ningekuwa napana watoto.
Acha.
Kila mtu mwezi mmoja mmoja, mwezi mmoja mmoja na utapata mtoto kama.
Eti. Kwa sasa hivi katika hali yako hii ya uzee hakuna hali yoyote ambayo iliwahi kutokea ukasema eti hii hapa naifananisha na ile ambayo iliwahi kunitokea pindi bado nipo kijana kuhusiana wanawake nini?
Hali hiyo ni kusema ni ya ile damu ya kupendwa na wanawake mpaka hivyo ile tokake mpaka kuzikwa. Mpaka kisi nitakufa ni upendo unaendelea.
Kwa unasema hivi bado wanakufuatilia tu.
Hivi wananifuatilia kwanza wa binti wa mage aina yote wanawake wananifuata hapa, wa binti wazee wote wananifuata sema mpaka nioe wote. Na wengine kuingia na wengine si wahitaji, wanakujaka tu na kutaka niwape jiko waanze kupika.
Lakini kuna wengine wanatembea
Na wengine kabisa kujiingiza ndani njoo tulale sasa.
unalala nao tu.
Na nikitaka siku yenyewe kuna mmoja na batikaga tunatembea na uvi.
Ya.
Nikikuona nikikufurahia, na nikitembea na wewe hautapenda utoke mpaka nikufukuze juu mwili wangu uko sukari sana.
Basi unaenda hiyo. Kusukari sana. Anaitwa Secret de Fille. Hey, kwa hiyo leo tunakuita Secret de Fille sasa.
Maana wanakuambia usipime, ukipima hautatoka. Usijaribu, ukipima kazi yako. Utabakia mara moja.
Eti
Kweli kabisa, wanipima, ukipima utaumia sana.
yeah. Hivi sasa wewe kama wewe mzee hapa ulipo, mpango ulionao wa kuchukua jiko tena, unafikiria utachukua mtu ambaye ameshakuwa mzee kama wewe, aidha utachukua bado kijana ambaye bado ana damu ya kutembea?
Napenda ningali napenda kijana sababu ningali na nguvu na ningali na nguvu ya kuendelea nayo.
Yeah.
Juu mwanaume anapaswa kufanya miaka 100, miaka 100. Na mimi sijaeneza miaka.
Hivi na miaka mingapi?
Naanza kuwa na miaka 60, niko na 60.
Mhm. Hivi katika hali yako wewe unategemea kupata kijana wa miaka mingapi?
Mimi kwa hali yangu kwanza 18 kuendelea mpaka 30 ndio mwisho.
Eti eh.
Nawe vitu wangu hivyo nagonga na wenyewe wanasikia hatari sana. Na kuna kaka kingine kikolezo cha kuongeza nguvu zije mingi hivi, sijashiku nitayachukua naongeza mpaka wenyewe wanafurahia sana.
Nasikia hatari kabisa. Eti. Ya, sasa ni kikolezo gani hicho?
Na kikolezo cha kuongeza force, nguvu za kiume ziko ni.
Kinaitwaje?
Nasema zile nguvu za dawa za nguvu za kiume zipo.
Inaitwaje?
Ni dawa sasa, jina mpaka wale wataalamu ndio wanajua jina, lakini cha lazima ni chenye kusikilika vizuri ni dawa ya kuongeza kiume, hiyo inasikilika vizuri.
Eti eh.
Inasikilika.
Ya, kwa sasa hivi mzee, tunahitaji uambie nani vijana neno moja kwa wale vijana ambao bado wenyewe hawajaoa hapo kama wewe hapo hawajaoa, kwa neno gani ambao unaweza ukawaambia watizame pale?
Mwenyewe wajaoa waoe, sababu muda ni mfupi, wengine watakufa bila kuuza, sababu tunatarajia nani masia kurudia. So unaona watu wameshahubiri wameshachoka, hata kuhubiri hawahubiri tena, sababu
Uambatane na wewe eti.
cha lazima wangioa haraka haraka juu waache mzao. Waache mzao.
Mhm.
Na cha pili wajifunze kazi, juu kutokujifunza kazi inatuma tena migongano ya kuachana tena.
Ya.
Anaachia baba mzigo, anajiendea kufika kule tena anakuwa na mwingine.
Watu wanarudia nyuma sana.
Sababu gani? Hakujipanga, hajajipanga. Anakuwa anatachia baba tu mzigo sasa, kwenye anaenda anatoka anaacha mzigo, kwenye anaenda tena mwingine mzigo. Sasa huyo kuna mara atamkuta ameshajiacha, ameshaachika, ameshajiendea kwa kufika kule tena hata ule mwingine nani vurugo hivyo na sasa ndio zile ndio zinaharibika sababu ya kutokujipanga. Cha lazima unajiandaa maisha ndio unachukua sasa.
Hivi ni mwanamke gani ambaye hutokuja umsahau kwenye maisha yako, labda umtaje kwa jina lake?
Mimi sintamsahau. Kama huyu mwenyewe niko naye mpaka kufa kwangu sintamsahau, kufuatana na alikuwa na elimu ya uleaji ya familia, maana familia yake anaijenga vizuri, haipati tatizo hata.
Mhm.
Maana anaitumikisha kama vile anaikaa fasi ya mwanaume. Anaitwa mwanamke mwanaume. Wakati mimi sipo, yeye anatimiza majukumu yote.
Huyo mama watoto wako au?
Ya watoto wangu. Maana anatafutia kama ni wakosa ni kama ni ulaji, anafanya mipango yake ya kutafuta mchakula mpaka watoto wale.
Chakula.
Kama ni mavazi mpaka wavae.
Kwa kama unamjua basi mtaje.
Na sibi yangu anaitwa nani familia, anaitwa Idi nani Alinoti, nani Famia Alinoti, Famia Alinoti ndio bibi yangu, mke wangu.
Famia.
Famia Alinoti alibakia Baraki huko Kongo. Na lakini anakuwa makamu, lakini akili inaendelea tu kuwa sawa sawa tu.
Kwa hiyo labda neno la mwisho kwa watazamaji wa Beyond Vision TV. Unawaambiaje? Waambie neno la mwisho watazamaji wetu.
Watazamaji, ni vizuri wa mbele ya kuchagua mwanamke, kwanza unapaswa kwenda kutembelea wazee wakuambie gisi ya kuchagua mwanamke. Wenyewe ndio wanajua gisi ya kuchagua. Usio kuoa tu unakuta mwanamke ni mzuri, unakuta ama sura nzuri, makalio mazuri, hivyo hujajua kuchagua. Nenda kwa mzee, kama mimi nasema hapa hivi, unakuja kwangu nitakwambia aina ya kuchagua mwanamke na utafanyikiwa kabisa.
Kweli eh?
Nitakwambia wewe ndivyo ufanye hivi ufanye hivi. Okay, okay. Na hiyo ndio itakuwa inakomaa kweli. Sababu najua hata mredi wanaleta hiyo mashauri, wanaleta mimi nachukua mredi. Juu na kujua Uislamu sana sana ndio anakaa nahubiri mambo ya kutafuta utampata aje mwanamke mzuri wa kuishi naye.
Mhm.
Na hiyo mashauri inajaa mkichwa, inajaa. Na ukija na kupanga ufanye hivi ufanye hivi na utaona unafanyikiwa katika ndoa. Na hiyo ndio itakomaa kukomaa.
Basi waambie mashabiki wa subscribe channel yetu.
Niwaambie neno ya kufanana.
Wa subscribe.
Kuambia aje? Kuambia
Yaani uambie tu wa subscribe channel yetu.
umesema sub hiyo neno wa subscribe.
Wa subscribe.
Nawaambia wazidi Wazidi wasisahau wazee, waendelee kuzungumza na wazee kwa neno lolote wanalohitaji, wazee watawapangilia sawasawa.
Yeah.
Ndio.
Kwa kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Beyond Vision TV, kwenye mitambo ya kamera upo Brighton na mimi naitwaga Monster, na siku ya leo ilikuwa ni siku amazing sana, siku ya kitofauti ambayo ulikwenda kuiona. Tulikuwa tukipiga story mbili tatu na mzee wetu ambao anafahamika kwa jina la Miracle ambao ni Secret Fie. Unapohitaji ushauri wowote fika hapa, atakupatia ni ushauri. Kwa kuwa nasi chonjo kupata update zetu kwa wakati sana. Bye bye.